Pita nalo hilo litapita, nalo hilo, nalo hilo, nalo hilo. Pointi yetu ya tatu, kupumzika ni muhimu. Kupumzika ni muhimu. Zaburi ya 23 mstari wa 2, unipumzisha katika malisho mabichi, unipumzisha katika malisho mabichi. Kondoo hawezi kupumzika kama kuna kitu kinawatia hofu. Kondoo hawezi kupumzika kama inzi wanawasumbua. Kondoo hawezi kupumzika kama wana njaa. Yesu ni mchungaji mwema, anaweza kuwasaidia kondoo apumzike katika usumbufu. Ndio maana anasema katika Mathayo sura ya 11 mstari wa 25 na kuendelea, njoni kwangu enyi mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu, mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Njoni kwangu niwapumzishe enyi wenye kulemewa na mzigo. Kuna mizigo ya aina mbalimbali. Upendo ni mzigo, lakini ni mzigo mwepesi. Martin Luther King Jr. alisema chuki ni mzigo mzito haubebeki, lakini upendo ni mzigo mwepesi. Yesu alikuwa na mzigo, lakini ni mzigo mwepesi. Na sura ya upendo ni sura ya mzigo, na sura ya msalaba ni sura ya mzigo. Ukiubeba msalaba vema utakubeba. Mwambie jirani yako, ukiubeba vema msalaba utakubeba. Kuna katoto ka miaka 4 kalikuwa kamebeba ndugu yake wa mwaka mmoja. Kakutana na mzee, mzee akamuuliza, huyu mtoto uliyembeba akulemei? Akasema anilemei. Akasema kwa nini? Akasema ni kaka yangu, ni ndugu yangu. Ukimbeba ndugu yako afanye nini? Akulemei. Kule Ujerumani karne ya 15 palikuwepo na vita na kasri moja ikavamiwa. Jeshi lililovamiwa lilisema katika kipaza sauti, tunaruhusu watoto nyote mtoke na tunaruhusu wanawake mtoke nyote, isipokuwa wanaume au mbaki ndani. Ila wanawake watakaotoka tunawapatia upendeleo. Beba kitu chochote unachokipenda, chochote beba, tunawapatia upendeleo. Walishangaa mabibi wazee walikuwa wamebeba waume zao. Walikuwa wamebeba waume zao. Mwambie jirani yako mbebe. Mwambie tena mbebe. Unajua, anasema ulipumzisha katika malisho mabichi. Neno mabichi linadokeza bustani yenye rangi ya kijani, ni rangi ya utulivu. Rangi ya kijani ni rangi ya utulivu. Rangi ya kijani ni rangi ya tiba. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anaenda bustanini kusali penye rangi ya kijani. Na unaona ukienda maeneo ya hospitali, rangi zingine unaweka kwenye vyumba, ama ni green ama ni kijani, rangi ya tiba. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo alipenda sana kwenda kwenye bustani. Bustani ya maua ni tiba ya msongo wa mawazo. Dunia inacheka katika maua. Yesu alipokuwa na fadhaiko na mahangaiko, alienda bustanini Getsemani. Bustani kuna rangi ya kijani. Bustani ni eneo la tiba. Ndio maana vituo vingi vya mafungo vinakuwa na bustani bustani. Ukienda Mbagala Spiritual Center kuna bustani bustani. Bustani ile rangi ni Rangi ya tiba. Mwambie jirani yako usiache kwenda bustanini. Yesu alienda Getsemani. Alienda kwenye bustani. Alikuwa kidogo na msongo wa mawazo, ndio maana alitoka jasho la damu, lakini anaenda bustani. Ukienda Nairobi Resurrection Garden, sehemu ya kufanya mafungo ni sehemu ya bustani.